Baada ya mwekezaji mkuu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji kutangaza kwamba anarejea katika nafasi ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa mkoa wa Arusha kupitia mwenyekiti wake amewataka wanachama wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani kila kitu kitakwenda sawa katika klabu yao, huku akionekana kufurahishwa na uamuzi uliofanywa na Mo Dewji kurejea katika kiti cha uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo.
Tunasema Mohamed Dewji ni Simba Sports Club na Simba Sports Club ni Mohamed Dewji. Simba Sports Club ni mali ya wanachama. Kwa nini tunasema hivyo na kauli hii, kwa nini wanasema hivyo? Na Mohamed Dewji ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni mali yake, kama ambavyo mimi ni mwanachama wa Simba na hii ni mali yangu pia. Kwa hiyo kurejea kwake ni katika kuirejesha katika njia au dira sahihi ambayo Simba ilitakiwa kuwa nayo. Tunasema hata kama mbwa koko akifukuzwa huko aliko, mbwa anafukuzwa huko aliko, akifika nyumbani kwao atakung'ata tu. Kwa hiyo Simba imefika nyumbani kwake. Kwa Mohamed Dewji Simba ni nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaamini ndio sehemu sahihi ambayo kwa sasa ingepaswa kuwa na tutaenda kurejea kufanya makali. Tunaamini Mohamed Dewji sasa anakwenda kuirejesha Simba katika sehemu stahili, kwa maana ya kufanya kujenga uongozi ulio imara kama ambavyo anasema tengeneza safu yake ya uongozi, lakini pia kujenga benchi imara la klabu ya Simba, vile vile kujenga kikosi imara cha Simba kwa maana ya sehemu ya uchezaji ili turejee katika nafasi hiyo.
Alizungumza jana aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba akasema kwamba ili klabu ya soka ya Simba ifanikiwe basi wanachama waache migogoro, sana sana pia viongozi waache migogoro. Unadhani kwamba migogoro hii hapa ndani ya klabu yenu inasababishwa na nini?
Ya klabu ya Simba sio mgogoro in such, hakuna mgogoro isipokuwa ni namna ambavyo kila mmoja anaona hatua kwenye njia sahihi. Kwa hiyo anazungumza kile ambacho chochote ambacho hakijakaa sawa sawa, anafikiri kwamba ni sehemu ya kuzungumza. Wako wanazungumza kuhusiana na katiba. Klabu yetu ya Simba imekuwa na marekebisho na ilitaka maoni kutoka kwa wanachama wake, na sisi kama Arusha, lakini Watanzania, wana Simba wote Tanzania walifikisha maoni yao, na klabu ilielekeza namna gani ambavyo maoni haya yafike, na yalifika, na ulifanyika mkutano, na tayari haya marekebisho yanakwenda kuwekwa sawa ili wale wanaoona mapungufu ya katiba yakafanyiwe kazi. Wale ambao wanazungumzia kuhusiana na usajili, nafikiri uongozi utafanya utaratibu wa namna gani uweke usajili kwa njia iliyo sahihi, ikiwa ni pamoja na benchi la ufundi, head coach pamoja na wasaidizi wake, lakini wachezaji. Kwa hiyo hakuna mgogoro moja kwa moja kusema kwamba Simba ina mgogoro. Simba haina mgogoro, isipokuwa ni kuwekana sawa katika kuhakikisha kwamba kila kitu, kila mmoja anachokiona ambacho hakifanyika sawa sawa ndicho labda huwa ndio kimetufikisha hapa, lakini naamini yako ambayo ametufikisha, lakini yapo mazuri ambao viongozi hao ambao sasa wanaondoka pia wameyafanya kwa klabu yetu. Kwa hiyo sio kwamba wamefanya mambo mabaya yote.
Mimi ni Boniface Allen.